Niwahakikishie tuko vyema kwenye uchumi, tuko vizuri vizuri sana. Kwenye maendeleo ya jamii, maendeleo ya watu, maji, umeme, elimu, afya na mambo mengine namna hiyo, tuko vizuri. Tunajitahidi sana kuimarisha miundombinu ya maeneo hayo ili wananchi wapate huduma kwa karibu zaidi. Lakini kwenye siasa na kwenyewe tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Nadhani lile tendo la juzi la mtu wao wa kanda hii kurudi nchini na hakuna kilichotokea inaonyesha kwamba siasa zetu ziko imara sana. Ziko imara sana. Mtanzania yeyote awe chama chochote cha siasa, tunachotofautiana ni mawazo tu na fikra. Lakini pia mimi sichukulii wapinzani kama maadui, na wachukulia kama watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze ili CCM imarike. CCM oye! Kwa hiyo mdogo wangu amerudi, ameniambia mama nataka kurudi, nikamwambia rudi. Kasema mama nina kesi, nikamwambia nazifuta, rudi. Amerudi tuimarishe siasa, si ndio? Mwanamume ni yule anayejiamini, mwanamke ni yule anayejiamini. Kwa hiyo kwenye uwanja wa siasa tunajiamini, tuko vizuri na tutakwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, niwashukuru sana. Na washukuru watoto wangu wa bodaboda. Bodaboda mpo? Wamenisindikiza kutoka mjini mpaka hapa. Mwendo ni huo mpaka 25 wanangu. Na watambua mwendo ni huo huo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ndugu zangu wa Arumeru, nawashukuru sana. Sana sana. Nimesema nisimame tusalimiane, niwasikilize changamoto zenu. Tumezisikia, tunakwenda kuzifanyia kazi na kazi iendelee.
Mama Samia oye! CCM safi! Arusha oye! Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Kwanza nikushukuru kwa mambo mawili. Ujio wako wa mara kwa mara katika mkoa wetu wa Arusha ni baraka sana kwetu, lakini vile vile maendeleo unayotuletea wana Arusha ni makubwa na tunayathamini sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nina jambo moja ambalo naomba nilete tena kwako kwa mara nyingine, ni kuhusiana na mashamba maua ya mboga mboga na maua. Mheshimiwa Rais, mashamba haya ni muhimu sana kwa uchumi wa mkoa wa Arusha, lakini kubwa zaidi kwa uchumi wa Tanzania. Mashamba haya ni muhimu kwa ajira ya wananchi, lakini vile vile kutuongezea fedha za kigeni. Mheshimiwa Rais, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti ya kudumu ya Bunge, na mara kadhaa tumekuwa tukishauri serikali kufufua mashamba haya kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Kwa naomba Mheshimiwa Rais ulichukulia jambo hili kwa umuhimu na uelekeze serikali yako basi waweze kufufua mashamba haya ili basi uchumi wetu uweze kuimarika. Mheshimiwa Rais, kwenye hilo hilo pia kuna wafanyakazi zaidi ya 500 ambao wanadai mafao yao. Mheshimiwa Rais, naomba ulichukulie swala hili kwa umuhimu wake. Mheshimiwa Rais, kwa kusema hayo machache, tunakupenda sana wana Arusha na karibu tena. Asante sana.
Arumeru oye! Sasa wana wa Arumeru, mmeshanishtaki kwa bosi wangu. Mnamjua bosi wangu? Mwenyekiti wa chama mkoa. Yeye ndo alinipa ilani, kasema Arusha shida zangu hizi, nataka serikali zitekeleze. Sasa mmeshasema yale ambayo bado hatujayatekeleza. Sasa ngoja nimpandishe bosi wangu aseme kidogo, halafu watu wangu wanaonisaidia waanze kujibu yale yaliyosemwa hapa. Bosi, karibu.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Arusha oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, hujashtakiwa. Sehemu kubwa niliyoisikia hapa ni pongezi ya kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali yako ya utekelezaji wa ilani hii ambayo ndiyo yenye serikali kupitia Chama cha Mapinduzi. Moja, na kushukuru Arusha, mahaba yake kwako ni makubwa. Lakini la pili, nina uhakika, sina wasiwasi, haya ambayo hawa viongozi tuliowaweka madarakani wameyazungumza ndiyo ambayo tulitegemea wazungumze, wananchi hawa ambao wanawawakilisha wasikie, lakini na wewe Mheshimiwa Rais uyasikie. Sina wasiwasi haya yanaenda kupata majibu haraka kwa sababu huchelei. Mheshimiwa Rais, naomba niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama endelea na kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Nikisema nani kama mama, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, niwaambie tu kidogo, ninamaanisha kwamba mama ulimwenguni ndo mtu peke yake mwenye uwezo wa kutafsiri kilio au chozi la mtoto wake kwa vitendo kabisa. Ushahidi wa hilo, mama mtoto akilia tu mara ya kwanza asema mtoto huyo anahitaji maji, anapewa maji, mtoto ananyamaza. Akilia mara ya pili, huyo anahitaji kulala, basi anatengenezewa, analala kweli. Akishtuka analia, asema huyu mtoto sasa anaumwa na kitumbo, ana vihomahoma kidogo, na kweli anapewa panado au marashi kule nyumbani, anatumia, anapoa, analala kweli. Kwa hiyo mama ana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri kilio au chozi la watoto wake, na ndio maana leo hapa ikawa yuko tayari kusikiliza machozi ama kilio chenu. Mama Samia oye! Mimi langu ni moja tu, Mheshimiwa Rais, ni madai ya wafanyakazi wa Kilflora. Mheshimiwa Rais, hili tumeshalifanyia kazi kama ulivyotuelekeza. Maelekezo yako uliotupatia hivi karibuni tumeyafanyia kazi. Jumatatu na Jumanne timu yetu inakaa tena kikao, tunapata ushauri na kuhakikishia ndani ya mwezi huu jambo lao litakuwa limeshapatiwa ufumbuzi. Na kuhusu alilosema Mheshimiwa mbunge dadangu Zaituni kuwekeza katika mashamba yale, hilo tumelichukua na tunalifanyia kazi, na kwa ujumla tumeshakaa kikao pamoja na Wizara ya Kilimo. Mashamba hayo tutakabidhi Wizara ya Kilimo, Wizara ya Kilimo watajua hatua gani za utekelezaji. Na kushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Naibu Waziri.